Mtarajie Mola wako, na kinachostahiki kukiogopa ni dhambi basi. Ule sahaba nafikiri ni Ibn Mas'ud alipokuwa mgonjwa akamwambia, watarajia nini? Asema arju rahmata rabbi, natarajia rehema za Mwenyezi Mungu. Akamwambia na waogopa nini? Akamwambia akhsha dhunubi, basi mimi naogopa ni dhambi tu, dhambi tu, mimi naogopa madhambi yangu. Leo jua kumwona mtu amekosa raha kwa ajili amemfanyia dhambi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wala sharra asharra min alkadhib, hakuna shari ambayo ni shari mbaya zaidi kama uongo. Jamanini, uongo ni kitu kibaya sana sana. Yaani lau kuna watu watatu, mmoja mwivi, mwingine mlevi, mmoja mrongo. Kifikra mimi na wewe, mtu akikutukana wewe mlevi, mimi mlevi, shekhe, tuheshimiane bwana, uliona lini kinywa pombe utakuwa mkali. Haya, uje waambiwe la pili, wewe mwizi. Mimi mwivi, nimemwibia nani mimi? Shekhe, umenikosea heshima sana. Lakini utakuta mtu yeye mwenyewe asema, hey, mimi mrongo wewe, achana na mimi. Hey, mimi naweza kumdanganya mtu baba. Hey. Ah. Na hawa watatu, mbaya katika Uislamu ni mrongo. Si mimi ninayosema haya, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'min, je, mu'min anaweza akapotea akaiba? Mtume akasema naam, aweza akapotea akaiba. La, wa pili ni mzinzi, si mlevi, mzinzi. Yaani mtu akwambia huyu mzinzi, ah, mimi mzinzi, ulikutana na sister yako, ulikutana na dadako, atakuwa mkali. Lakini Mtume aliulizwa, hal yazni almu'min, mu'min anaweza kuzini? Mtume akasema kad yazni almu'min, huyo huyo mu'min anaweza akapotea akazini. Akaulizwa la tatu, hal yasriqu almu'min? Mtume akasema la yasriqu mu'min, hawezi kuiba mu'min. La, hal yakdhibu almu'min? La yakdhibu almu'min, mu'min hawezi kuongopea. Imani na kuongopea ni vitu viwili tofauti. Kisha akasoma aya, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, wanaongopea ni wale wasioamini aya za Mwenyezi Mungu. Uongo ni kitu kibaya sana sana sana, na leo imekuwa uongo ni lukmatu sa'iq, ni tonge la kila mmoja aweza kulitafuna. Kadhalika wala ara aqbaha min alqana, wala ara aqbaha min albukhl, hakuna aibu kama mtu kuwa bakhili. Hakuna aibu mbaya kama mtu, yani mtu bakhili ana aibu mbaya sana, na bakhili ni mtu mbaya sana. Albakhilu baidun minan nas, bakhili watu hawampendi. Baidun min aljanna, bakhili yuko mbali na kuingia peponi. Baidun min Allah, yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bakhili ni mtu mbaya. Na ajabu ya bakhili, bakhili huishi duniani kama maskini kwa ubakhili wake, lakini akhera atakwenda kufanywa hesabu na matajiri. Yeye miskini ameishi hapa, kula pia yuala kwa mpango, hata kula yule bakhili akiingia choni yuajikamua kidogo kidogo, aogopa asijikamue sana, manake atataka kula sana. Sasa kamua kidogo apate kula kidogo. Bakhili ni mtu mbaya sana. Kuna kisa nimewahi kukitoa, kulikuwa kuna bwana bakhili sokoni. Nimalizie hichi kisa kuadhiniwe. Kuna bwana alikuwa akiuza sokoni.
Naye bakhili. Akaja mtu akanunua kitu akampa, zamani hapo pesa za shilingi shilingi, kumpa bwana ile pesa kududondondon, kuna mfereji pale kaingia ndani na kuna yale mawe yana mwanya mwanya, lile jiwe huwa ni zito haliinuki kwa wiki mpaka waje watu wale maskari na vyuma wale. Ikiingia pale ule bakhili akaona shilingi amekosa, akapotelewa na fahamu, shilingi amekosa. Jamaa wakamnyunyizia maji, wakamnyunyizia maji, bado anauza mboga mboga, wakachukua kitunguu wakakata, wakamnusa, akinusa akainuka. Alipoinuka akauliza, mumetumia njia gani ya kuniamsha? Akamwambia, tumechukua kitunguu kwako hapa tukakata. Bo, akaanguka tena akapotelewa tena nafahamu. Jamaa akamwambia, sasa tumieni njia, lakini msiguse vitu vyake, maana sasa atakufa swabu, yani atakufanywa dawa yeye pia. Bakhili mtu mbaya. Sasa hakuna kitu mtu kuwa aibu. Yaani bakhili kwa lugha fupi ni mtu aliokimbilia umaskini kabla hujamfikia, ndio bakhili. Adhani. Huyu mzee alimwambia mwanawe, mtoto wangu, mimi nimeonja kila kitu kizuri, yani nimewahi kuonja kila kitu ambacho kwamba ni kizuri, lakini sijaona kitu ambacho kwamba ni kitamu kama afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tukimwomba Mwenyezi Mungu kitu tumuombe afia, kwa sababu hakuna kitu kiloteremka kutoka mbinguni kizuri kama afia. Na ukitaka kujua, Waswahili kuambia, ukitaka kujua neema ya afia muulize mgonjwa. Wewe nenda hospitali ndio utaona neema uliokuwa nayo wewe. Huyu ametiwa pipe ya huku, huyu ametiwa huku, huyu hali, huyu hawezi kutoa pumzi bila pipe, huyu yuko ICU ana mapesa mingi, lakini yuko kwenye chumba hanufaiki nacho yeye, na walompeleka pia wanalalamika, maanake wanajua hela zenda tu, hela zenda tu. Haswa huku kwetu Afrika, mtu akitiwa chumba cha mahututi, dua huwa mawili, ya Rabbi, ima mtoe au muondoe, maana sipate hasara mbili, hasara yeye baba kufa na hasara pesa kuzipeleka hospitali. Sasa basi, ya Rabbi, mfanya moja kati ya mawili, ima atoke au afile mbali, ngazi siku mbili tosha. Kila zikiongezeka siku zaongezeka nini? Hela. Hakuna kitu jamanini kama afia. Akasema na nimebeba vitu vizito tofauti tofauti, mawe, vyuma, lakini sijawahi kuona kitu kizito kama nini? Ha? Deni. Asante. Hakuna jamanini kitu kizito kwa muungwana kama deni. Lakini siku hizi watu he. Kuna watu waswa wapenda, leo akakopesha kwa huyu, leo akakopesha kwa huyu, leo akakopesha kwa huyu. Kuna watu wanadaiwa mtaa mzima mpaka amehama. Kuna watu wanabadilisha simu kwa sababu ya kudaiwa, kila siku wanabadilisha simu. Na kuna watu miskini kila siku status zao utaona hichi kipande hiki, kuna watu watakiweka status kwa sababu wana watu. Hakuna kitu kizito kwa muungwana kama deni, na deni ni mbaya kweli. Wewe angalia ni sehemu gani mtu akifa direct peponi, kwenye vita baina ya Waislamu na wasokuwa. Mtume asema yaghfirullahu lilshahidi, Mungu humsamehe shahidi yule anayekufa kwenye vita baina ya Waislamu na makafiri, illa daina. La haula wala deni alisamehewi, alisamehewi. Pigana vita vyote, wa Uhud, wa Badri, wa kama una deni no way. Na niwape faida moja sasa hapa. Umeona mtu akiwa kudai, mtu akiwa kudai, ukifa usema ya Rabbi, asije mtu akamlipia. Kwa nini? Sababu asema nitakwenda kupata huko. Ujue kiama yake atakumlilia mtu miguuni, nipe. Sababu siku ya kiyama kila mtu hataka, hakuna tena msamaha, kama hukupata hapa kuisha. Sasa huwa huomba, au ule anayekufa na yeye amekufa alikuwa adai watu, huwa huomba kule kaburini, ya Rabbi, Mungu ajalie yule ninayemdai asende akawalipa watoto wangu, aniwekee mimi.
Mwenyewe. Maanake akiwalipa watoto wako wamekula kwako. Sasa mimi nakudai, ni kifo useme yo, asikumbuke kama mimi namdai. Ya, asikumbuke. Ya Rabbi, asipopelekee wale watoto. Maanake alikuwa namdai mimi, amtaka kuwapelekea watoto wangu, mimi imekula kwangu. Sasa atamani na wewe ufe kabla hujalipa. Ukishuka tu kaburini anawe, nipe mwenyewe changu. Deni mbaya sana. Ndugu zangu, mzazi huyu babu akaendelea kumwambia mtoto wangu, laysat al-amradhu fil ajsad faqat, maradhi usione yanakuwa kwenye mwili peke yake, bali kuna maradhi mengine yanakuwa kwenye tabia. Kwa hiyo asema unapomuona, kama unapomuona mgonjwa unamwambia Mungu atakupa nini? Afia. Na unapomuona mtu ana tabia mbaya, muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi mpe tabia nzuri, ya Rabbi muondoshee, na muhimidi Mwenyezi Mungu alikufanya wewe huna tabia mbaya kama ile. Hii unamuona kama babake alikivuta bangi yule. Kwani ukimwona kiwete amezaliwa na kiwete utasema utamtia ila au utasema maskini? Si utamsikitikia? Basi maradhi ya tabia ni mabaya zaidi, hayastahiki kusikitikiwa. La tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe furaha kwa waliopatikana na matatizo, na matatizo mabaya, matatizo ya tabia. Asema sisi sote, huyu mzazi amwambia, sote tumeumbwa na maji. Ni maji tu, maji yenyewe hata mtu hawezi kuyashika akasema angalia mimi huyu, angalia mimi huyu. Yakikumwagikia wajificha, hutaki mtu akuone. Yakimwagika mahala utachukua tishu haraka haraka, ficha ficha, si ni wewe huyo. Na Mungu alivyokuwa Mungu ametujalia tutoka mahala pabaya kisha kuingizwa pia kwenda kutengenezwa wewe, ingizwa sehemu mbaya, alafu pia kutoka ngaga kwa wanawake wakiwa wataka kutuzaa wakatutoa, si haba. Toka huko huko kubaya. Sikwambia mwanangu, sisi tumeumbwa na maji. Mungu sangine hata kuyataja, asema kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba na hayo wanayoyajua. Yapi? Hata usiyataje, wao wenyewe wafanya nini? Wanayajua. Aya nyingine akatuambia mimmain mahin, maji matevu. Sasa sisi makhluquna min nutfa, lakini na asili yetu min tinatin, tutokamana na udongo. Sasa we, hebu kuna mtu ashika udongo akasema hehe, hiyo ndo mimi. Uweza kushika udongo ukasema ndo mimi? Hivi kweli hapa kuna mtu nyumbani ameweka udongo akasema, ukiuliza udongo wa nini? Ndo mimi huyo. Kila mtu anaona udongo ni kitu. Na lao mtu akakwambia bwana, mimi nimejitolea, akaja tajiri hapo akamwambia bwana Sheikh, mimi nimejitolea, nataka nikujengee nyumba nzuri ya asili yako ya udongo. Usi unaambia nyumba ya tiles, unaambia nyumba ya udongo bwana wewe. Nyumba si asili yako, kwani asili yako ni tiles? Wewe asili yako ni udongo. Nijengee ya tiles. Asema arqa thiyabuna, nguo ghali zetu sisi Mungu amejalia minduda, zatokamana na mdudu. Kuna mdudu aitwa hariri. Unaona hawa mankabuti wa kwetu hawakuharibu nyumba, hawana maana yote. Kule sehemu za Indonesia, Australia kuna wale mankabuti hutoa hariri kama hawa wa kwetu, lakini wao hutoa hariri. Sasa vile vile tena anavyotoa ankabuti huyu wetu ndio anavyotoa wao, tofauti wale ankabuti wale Mungu, yani Mungu kuna miji Mungu ameijalia huzaa matunda mazuri, hutoa matunda yani yenye faida. Majabali yao yana faida. Haya majabali yetu hayana faida yote, kutengenezea barabara, kutengenezewa lami na simiti. Kuna watu wana haya majiwe haya kina akiki, kuna zamurud, kuna lulu, kuna marjani, kuna sijui nini, mawe ya thamani thamani. Huku kwetu mawe ya kutengenezea simiti na toka na lami basi. Sasa nguo yenye thamani ulimwenguni ni nguo ya hariri, na yatokamana na mdudu. Angalia wewe, hela sisi binadamu wa kujigamba, we nguo yako ya thamani yote yatokamana na mdudu. Haya, chakula kizuri ni matapika ya nyuki, ndio chakula kizuri, asali. Na sehemu tutakayokulala mwisho wa kuisha chini ya ardhi.
Wewe mwanadamu wa kufanya kibri. Akamwambia, mwanangu, matatizo yote weonao na watu, magombano yote yanayogombana, sababu kubwa ni kuhamisha maneno. Kwa maneno ya huyu mpelekee huyu, maneno ya huyu. Ukiona ugomvi wote asili yake umeletwa na nini? Maneno, kuhamisha. Sikia fulani, shukuru hukuwepo, na hakika ungemmaliza. Amesema we shukuru, na huyu ni mbaya. Safari moja kuna bwana mmoja alikwenda kumwambia Imam Shafi, ya Imam, umemsikia fulani alivyosema juu yako wewe? Imam Shafi akamwambia, kwa nini mtu amenirushia chembe kimekuja kikaanguka chini, wewe unataka kukichukua unifanye nini? Kunidunga na manake hakuna mbia mimi sijui. Yeye amenirushia chembe lakini kile chembe kimeanguka wapi? Chini. Wewe ndio unataka kukichukua? Ati wewe hakupenda. Mtu akuletea maneno hakupendi. Akupendao ni yule amesikia baya akalisitiri. Lakini huyu anayekuja yeye ndo amekudunga, si yule aliyozungumza. Tena shukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amekujalia yule akuogopa. Kwamba alhamdulillah Mungu amenijalia nina haiba, watu hawezi kunifesi kufanya nini? Kunambia. Lakini saa nyingine mtu anakuja anakuambia face to face, we mchenzi, we mpumbavu, we mjinga, we kadhaa, we kadhaa. Si haba amekusema huko. Lakini sasa yule si mbaya kama yule anayekuja naye zile. Mwingine akaja tena kwa Imam Shafi akamwambia, ya Imam fulani bwana, tena yule mwanafunzi wako asema we kadhaa. Imam Shafi akamwambia, Ibilisi hakupata mjumbe ila wewe. Kwa nini kufanya kazi za Ibilisi? Yaani Ibilisi, wewe mtu akija kutaka kuletea story ubuyu, mwambie he, umekuwa na wewe kazi yako za biashara ya Ibilisi. Biashara ya Ibilisi. Mwisho akammalizia kumpa maneno haya. Akamwambia, kuiba ni kitu kibaya sana, lakini hakuna mwivi bora. He. Leo na mimi nataka sote hapa tuwe wizi. Wevi. Sio muita wevi ha? Hakuna mwivi bora kama mwivi anayeiba nyoyo za watu kwa tabia nzuri. Sijui umenifahamu? Toka leo hapa na neno hili la mwisho. Mwivi ni uwizi ni kitu kibaya sana, lakini ila mwivi huyu mmoja, huyu ndo mwivi bora katika ulimwengu. Ni mwivi anaoiba nyoyo za watu kupitia tabia njema. Rudi nyumbani leo, muibe mkeo kwa tabia njema, waibe watoto wako kwa tabia, waibe wazazi wako kwa tabia, waibe Waislamu wenzako msikitini kwa tabia.